Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni ya leo. Leo ni siku ya tano ya mkutano katika ushirika huu Hosiana, na Mungu amekuwa anasema nasi juu ya neno lile la Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 17, na ninaomba nisome tena kabla sijasema mambo machache yanayohusu jioni hii na tutakayoingia nayo kwenye maombi. Nasoma katika jina la Yesu. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Hebu turudie tena, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Mwambie mwenzako kwa Bwana yuko pamoja na wewe. Nimezungumza sana juu ya kusimama, na mahali unaposimama ndio ushindi wako wa vita au ndio kushindwa kwako. Lakini tangu juzi ninazungumza juu ya maisha ya kiroho ni ya vita kila wakati na kila mahali. Na nikasema Biblia inasema mpingeni shetani, mtiini Mungu, mpingeni shetani. Maana yake simameni Mungu anakotaka uweze kumpinga shetani. Huwezi kumpinga shetani ukiwa umesimama kokote kwingine. Hakimbii, maana kinachomkimbiza shetani ni ulikosimama. Jamani, haleluya. Na nikasema shetani alipokuja kukupinga mwanadamu, aliingia moja kwa moja moyoni. Ndio maana moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kwa nini? Alienda moyoni kukudanganya. Na ndio mwanadamu aliacha maagizo ya Mungu. Lakini jambo la pili nikasema moyo wa mwanadamu una hila nyingi. Lakini jambo la tatu Mungu anasema leta moyo wako kwangu ili macho yako yapendezwe na njia zangu. Kinachofanya macho yako yapendezwe na njia za macho yako yapendezwe na njia za Mungu ni moyo uliko. Kama moyo uko kwenye hela, macho yako yatapendezwa na hela. Kama moyo uko hapa Hosiana, utapendezwa na Hosiana, hautapendezwa na kwa Mungu. Kwa hiyo nilikuambia hayo mambo yote tangu juzi. Na ndio maana wana wa Israeli wakitoka Misri, wakati walipokutana na bahari, kuna neno ambalo Musa aliwaambia hivi: simameni hawa Misri, simameni hawa Misri mnaoona leo hamtawaona milele. Kitakachowaondoa ni mahali ulikosimama, sio vita ulio nayo. Jamani, haleluya. Na nilikuambia mtu hawezi kushinda vita vyovyote vya kiroho kwa namna alivyo na nguvu, ila atashinda kwa alikosimama na mbinu anazotoa kwa Mungu anayemsimamisha kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ukikosa hapo umeisha. Nikakwambia kuna vita vinavyotokana na roho za asili. Lakini jana nikazungumza habari ya mapito ya zamani. Hebu sema mapito ya zamani. Na Biblia inasema simameni katika njia kuu mkaone mkaulize habari ya mapito ya zamani. Na nikasema pito lolote alilopitia mwanadamu la zamani huwa lina tabia ya kushika nafsi, haswa likiwa la miungu. Wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kanani. Wakati wanatoka Misri, Musa akaenda mlimani. Alipoenda mlimani katika kusafiri kwao, maana ili Mungu ajionyeshe kwao ni Musa kuwa katikati yao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wao walipoona Musa hayupo, wakatengeneza ndama kwa bangili zao na vitu vyao. Kile kitendo cha kutengeneza ndama, lile pito la kumkosa Musa, wao wakafikiri kwamba wanatafuta vitu vya kawaida. Lakini naomba tuangalie kitu kilichotokea pale.
Walipotengeneza yule ndama katika safari yao ya kutoka Misri kwenda Kanaani. Angalia kilichotokea. Fungua kitabu cha Kutoka. Fungua kitabu cha Kutoka. Kutoka mlango wa 32. Kutoka mlango wa 32. Kutoka mlango wa 32. Na nilikuambia kila pito huwa linakamata nafsi. Elewa. Ndio maana pale kwenye Yeremia 6:16 anaposema simameni kwenye njia kuu mkaulize habari ya mapito, maana yake kwamba lile pito tabia yake, anasema mkiwa na njia njema nafsi zenu zitapata raha, mkiwa na njia mbaya basi nafsi zenu zitakuwa zinateseka usiku na mchana. Ukiangalia kuanzia mlango wa 32 mstari wa kwanza, sikiliza, anasema hivi, mstari wa kwanza anasema hivi: hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Jamani, haleluya! Nisikilize vizuri hapa. Nilikuambia mtu akimtumikia Mungu lazima amfuate Yesu, na mahali Yesu alipo ndipo na mtumishi wangu anakaa. Alafu akasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Jamani, haleluya! Sasa angalia hawa, kitendo cha Musa kwenda mlimani, wamehisi ya kwamba Mungu hayupo. Kwa hiyo hakuna anayetembea na wao. Wakamwambia Haruni, tutengeneze Mungu itakayotembea mbele yetu. Maana yake Musa ni mfano wa Yesu. Jamani, haleluya! Au ni kivuli cha Yesu. Tuko pamoja? Ndio maana kuna agano la kale na kuna agano jipya. Tuko pamoja hapo? Sasa wao wakatafuta kitu walichokifanya ili waone wana Mungu. Nikwambie, labda niseme kitu hiki. Mwanadamu alipoumbwa ameumbwa ili afanye ibada. Asipofanya ibada na Mungu wa kweli, atafanya ibada na chochote atakachokutana nacho. Na kinachofanya ibada ni nafsi. Jamani, haleluya. Yaani hakunaga mtu anakaa free. Kama haji kanisani, kama afanye ibada na Mungu, anafanya ibada na miungu. Hakuna mwanadamu yoyote anayeishi bila ibada. Na hiki ndicho Mungu alipomuumba mtu aliweka ndani yake kiu ya kuabudu. Ndio maana hawa wanatafuta ibada, wanatafuta Mungu. Ngoja nikwambie, ukiona watu wote wahusiana waliokaa hapa, wanachotafuta ni kile chenye kiu ndani yao kinachoitwa ibada. Awe na ibada ya kweli, awe na ibada yoyote, mwanadamu ameumbwa afanye ibada. Na kazi ya ibada ni kushikilia nafsi. Sasa nafsi imekamatwa na ibada ipi? Inawezekana ikakamatwa na mizimu. Ile ibada iliyokamata nafsi ndiyo unayofanya ukweli kwayo. Ile ambayo haijakamata nafsi utakuwa mnafiki kwayo. Sijui kama unanielewa hapa. Sijui kama unanielewa hapa. Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie unaelewa. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya kusimama, unaweza ukasimama popote, lakini ukafanya ibada na chochote. Na ndio maana kuna kushindwa kwingi kwa watu wa Mungu kwa sababu ya walikosimama. Jamani, haleluya. Sasa hawa wanatafuta kufanya ibada. Na angalia mstari wa 7, anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako Uliowatoa katika nchi ya Misri, wamejiharibu nafsi zao. Hawajaharibu miili, wameharibu nafsi. Jana nilizungumza sana juu ya ufahamu, nikasema unaweza ukawa na akili, ukawa na chochote utakachokuwa nacho, ufahamu wako ukikamatwa, akili yako haina matunda, chochote unachofanya kinakuwa bure. Sasa hapa nafsi zinakamatwa, miungu haishikaki mwili, inashika maamuzi. Hebu sema maamuzi. Na ndio maana kwenye maamuzi yakishashikiliwa, yule aliyeshika maamuzi ndiye anayeamua uishi maisha ya staili gani, ndiye anayeamua ule nini, ndiye anayeamua ulale au usilale, ndiye anayeamua utembee usitembee. Kwa nini? Ameshika maamuzi, ndiye anayeamua. Ndio maana unakuta mtu analewa alafu sema sitaki kulewa. Kuna anayeamua alewe. Kuna mtu ambaye anazini, unamwambia kwa nini unazini? Anasema sitaki kuzini, lakini nakuta nimezini. Oh, kuna mtu anasema uongo na kuambia ameokoka, lakini uongo hamwachi. Kuna aliyekamata maamuzi ndiye anayesema uongo na sio yeye. Mwangalie mwenzako usoni. Kwa hiyo walipokamatwa nafsi, miungu ndiyo iliyoamua, maana ilienda kujeruhi, iliyoharibu nafsi. Nataka nikwambie, kama ulishaenda kwa mganga, ulishatambika, sawa, tunakuona ni Mkristo kwa nje, tunakuona kwamba unakuja na ibada, tunakuona unaimba na kwaya, tunaona kwamba unafanya na utakachofanya, lakini anayeamua ukweli wa hicho unachofanya ni yule aliyekamata nafsi ya Yesu. Baada ya unachokisema, watu watakapoona maisha yako kwa mume au kwa mke au kwenye familia, wanasema kwa kweli anachosema ndio maisha yake, hapo ameokoka. Ila ukisikia mtu anakuambia siwezi kuokoka nifanane na fulani, maana yake anasema ameokoka, lakini maisha yanafuta anachosema. Mwangalie mwenzako, mwambie maisha yako yanasemaje? Yanafanana na unachokisema? Maana yake ukiona unafanya yani ukiona unasema usichofanya, nafsi imekamatwa. Jamani, haleluya! Maana Yesu, ukisimama Yesu aliko, yeye ndiye anayekufanya ufanye unachofanya. Ukisimama kwingineko, ndio maana anasema vita sio ya kwenu, ni ya kwangu. Simameni, jipangeni. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mnamkumbuka mtu anaitwa Ibrahim? Amesema Ibrahim. Jana nilizungumza sana juu ya mapito ya zamani, ngoja nisogee kidogo ili uone kwa nini Mungu alimtoa Ibrahimu kwenye mapito ya baba yake, ili kwamba ujue ukisimama kwenye mapito ya mababu na mabibi. Biblia inasema hivi, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumechukua maovu. Maombolezo mlango wa 5 mstari wa 7. Naomba wote tusome haraka. Baba zetu, jamani, Maombolezo 5:7, mbona hatusomi? Sisi. Anasema na mimi au anasema na sisi? Wangapi ni sisi? Nisikilize, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumechukua, sio tumebeba. Kuna mahali waliacha. Mtu akikwambia nenda kachukue, kuna mahali ameacha. Kuna watu wamekufa wakaacha. Roho hazifi, roho zinarithishana. Ndio maana unaona mtu alishakufa siku nyingi, unaona mtu analewa, ana jina la huyo mtu, unasema jamani, huyu analewa kama babu yake wa jina lake.
Huyu ni mgumu kama babu yake, alikuwa mchoyo hivi hivi. Huyo mtu alishakufa, hayupo. Maana yake kuna kitu kimefanyika. Huyo anayekuja kuzaliwa anachukua, sio anabeba, anachukua, maana kuna mali kimeachwa. Ndio maana ukiangalia usharika wa Hosiana, sikiliza, ukienda usharika wa Hosiana, tabia ya Hosiana haifanani na ya Nshara, haifanani na Uduru. Ingawaje mko kanda moja, unakuta Hosiana ina mfumo wa kwao, Nshara ina mfumo wa kwao, na kule kuna mfumo wa kwao. Kwa nini? Kuna waliotoka Hosiana hawapo, lakini Hosiana wanachukua mfumo wao. Unasikia Hosiana wana namna yao, Nshara wana namna yao. Nini kinafanya muwe na namna yenu na namna yenu? Kwa nini msiwe na tabia moja? Kuna walioacha na nyinyi mkachukua. Angalia mwenzako usoni. Yaani unakuta na kuimba kwaya na kila kitu. Ukiangalia uamsho wa Hosiana, kuna namna unakaa. Angalia walioanza walifanyaje, wameacha nini, sisi tumechukua nini? Baba zetu walitenda, hawako, na sisi tumechukua. Mwangalie mwenzako, mwambie umechukua nini? Mwambie umechukua nini? Kama ungechukua cha Yesu tungemwona Yesu. Inaweza kama umechukua cha ukoo, bora tunauona ukoo. Kama umechukua cha babu tunamwona babu. Kama umechukua shangazi, shangazi ndio tunamwona. Nasikia yani huyu anafanana shangazi yake kabisa. Yaani usione hii tabia ni ya shangazi. Ni hivi aligombana, ni hivi aliolewa na wanaume wawili, ni hivi hivi alitoroka kwa wanaume, ni hivi hivi hakukaa. Usimuone hivi, ndiye shangazi kabisa. Angalia mwenzako usoni. Haya ndio umeoa shangazi sasa. Hujaoa huyo mwanamke, umeoa shangazi huyo. Ndio anakuburuta. Hivi mnanielewa, mnanisikia? Halafu na wewe utakuta umeoa babu. Babu yani ndio babu sema, yani huyu anafanana na babu yake kabisa. Yani babu yake alikuwa na tabia hizi hizi, alipiga mke hivi hivi, alitesa wanawake hivi hivi. Yani jamani mimi nitafanyaje? Maana yake unaishi na babu, hujaishi na huyo mume. Kwa nini? Amechukua. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie umechukua nini wewe? Baba zetu walitenda dhambi hata wako. Kwa hiyo unashangaa mtu anaposema huyu anafanana babu, maana yake hajasimama anakotakiwa asimame. Anayeonekana ndiko alikosimama. Maana yake lazima ulikosimama akutambulishe. Ndio maana Yesu anasema nilipo ndipo na mtumishi wangu anakaa. Maana yake ilipo mizimu ya asili ndiko na wewe unakaa, na yenyewe nakutambulisha kwa tabia utakazoonyesha, inakutambulia kwa mfumo unaoonekana nao. Kama huna nguvu kwa Yesu, kuna kitu kinakunyima. Kama huwezi kufanya ibada na Yesu, kuna kitu kinakuzuia, chenyewe kimekushika. Na wewe unasema nitoke, hutoki mpaka usiku utakayoona kinyaa. Mwana mpotevu alipochukua vitu kwa baba akaenda nchi ya mbali, alipokuwa anakula na nguruwe, Biblia inasema akazingatia moyoni, akasema ni watumishi wangapi wanakula kule kwa baba yangu na mimi hapa ninakula na nguruwe. Biblia inasema akasema nitaondoka. Amesema nitaondoka. Mwambie tena usomo mwenzako, mwambie nitaondoka. Mbona hujimwambii kwa nguvu? Mwambie nitaondoka. Na Mungu alipoona Ibrahimu anakuwa baba wa imani, anamwandaa kuwa baba wa imani, cha kwanza Mungu alichofanya kwa Ibrahimu ni kumtoa kwa baba yake na miungu ya baba yake na mfumo wa kwa baba yake. Akasema lazima nimtoe huyu kwa sababu nina kazi naye, nimsimamishe nakotakiwa asimame. Ngoja nikueleze, Kama hujaamua kutoka, kusimama ni shughuli. Twende kwenye Mwanzo 12. Twende kwenye Mwanzo 12. Yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Anamwambia toka. Kwa nini? Anajua Ibrahimu kuna mambo yamefanyika kwa baba. Amesema kwa baba. Aha. Ili uelewe kwamba kuna mambo yamefanyika kwa baba, twende kwenye kitabu cha Yoshua. Kabla ya Yoshua, rudi nyuma. Rudi nyuma mlango wa 11. Umeona pale kwenye mlango wa 11? Angalia mlango wa 11 mstari wa 27. Angalia mpaka mstari ule wa 32. Anasema hivi: na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo. Abrahamu na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mke wa Abrahamu aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na Iska na wa Iska. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tera akamtwaa Abrahamu mwanae na Lutu wana wa Harani, wana wa wanawe, na Sarai mkewe, mke wa Ibrahimu mwanae, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Hebu sema nchi ya Kanaani. Yaani wanaenda Kanaani, anayewachukua ni Tera. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Amechukua mkewe, amechukua na wanao wanawe. Amefika, anaenda Kanaani. Amefika Harani, akakaa. Halafu aliowachukua hawajui wanaenda wapi. Alipofika Harani akafia pale, akamwacha Ibrahim na wenzake pale. Maana yake amewaacha njia panda. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie utaiacha familia yako wapi? Angalia nini kilichomfanya abaki Harani. Twende kwenye kitabu cha Yoshua. Twende kwenye kitabu cha Yoshua. Kimbia haraka, nenda kwenye kitabu cha Yoshua. Umefika kwenye kitabu cha Yoshua? Umefika mlango wa 24. Umefika Yoshua 24. Aha. Tena kwenye mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema nini? Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote. Huu ulikuwa ni mkutano wa Injili wa Waisraeli. Akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Hebu sema miungu mingine. Kilichomfanya Tera asiende Kanaani ni nini? Oh, halafu kilichomfanya Mungu amwambie Ibrahimu toka Katika nchi yako, toka katika nyumba ya baba yako, toka katika jamaa. Hawa wote walikuwa na miungu ambayo ilikuwa imewashika, inayopoteza mwelekeo, ambayo haiwaachi wasimame Mungu anakotaka. Yenyewe ilikuwa inacheza na mahali watakapotakiwa kwenda. Wakipanga kwenda Kanaani, wanafika Harani, wanakaa. Kwa hiyo hawasikii Mungu anachotaka. Badala yake walitembea chini ya laana. Kinyume cha baraka ni laana. Na Mungu anaposema na Ibrahimu, ninataka utoke, maana yake anasema ninataka kukubariki. Jamani, haleluya. Nisikilize hapa. Huwezi kusimama Mungu anakotaka usimame. Huwezi kuishi Mungu anakotaka ukae. Huwezi kumiliki baraka Mungu anazotaka umiliki kama hujasimama Mungu alikotaka usimame. Maana yake baba yake Tera ni mtu wa miungu. Ibrahimu amezaliwa kwenye miungu, na Mungu anapotaka kumtumia kuwa baba wa imani, kuwa baba atakayeleta nuru mpya, anamwambia toka. Nisikilize mpendwa, yaani kama hujawahi kutoka kwenye miungu na asili ya kwa baba yako, utazisikia baraka za Mungu, lakini hutaziishi baraka za Mungu. Kuna tofauti ya kusikia baraka na kuziishi. Kuna watu wanasikia kwinini inaponya malaria, hawajawahi kumeza kwinini, ila wamesoma, na watu watasoma, na watu watasikia, na watasema watakavyosema, lakini kuishi kinachosemwa huwezi kuishi. Kinachokuzuia ulikosimama. Maana kama baba yako alisimama kwenye miungu, hujatoka kwenye hiyo miungu, hujatoka kwenye huo mfumo, hujatoka kwenye hizo desturi, utaziishi tu. Na ndio maana unakuta watu wanaweza wakachangamuka kwenye vitu vingine, vitu vya Mungu mikono ikakaa hivi. Unajua Biblia inasema nini? Amelaaniwa mtu afanyaye kazi ya Bwana. Kinacholeta laana sio kutokufanya, kinacholeta ni kilichokulegeza. Sasa kuna watu wanafanya kazi ya Mungu mradi, wanafanya ni mradi, yaani ili mradi tu nimeonekana na mimi nimo. Kama ni kwenye kwaya ahudhurie siku anayotaka, kama ni kwenye fellowship aje siku anayotaka, akichelewa maombi hamna shida, akija saa 11 hamna shida. Kumbe Bwana ile miungu inamzuia kutumika, anatumika lakini kwenye laana. Ndio maana hata kwenye mkutano ukisema njoo saa 9 hakuna anayekuja. Atakuja saa 11 na 12. Kwa nini? Anajua huyu ni wa kwangu wa laana, hawezi kuishi baraka kwa sababu hana ruhusa ya kuziishi. Kuna watu walishamfunga. Yeye atakaa hivyo, atabatizwa, pake alama ya msalaba usoni na kifuani. Toa alama hii ushuhuda. Kwenye fwendo we. Ya. Kwetenewe. Yaani kila kitu cha Mungu, sikiliza, huwezi kuziishi baraka kwa sababu jamaa anajua huyu akisimama kwa Mungu. Ndio maana Biblia inasema mtu akinitumikia anifuate. Mahali nilipo ndipo na mtumishi wangu anakaa. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Shetani anahakikisha anakunyang'anya heshima ya Mungu kwako. Mungu anabaki na heshima yake, wewe huna heshima ya Mungu. Kwa nini? Ukai aliko. Alafu hata kama unatumika mradi. Mwangalie mwenzako usoni. Mwambie hiyo ndio laana inayokutesa. Angalia sadaka wewe. Sadaka ili mradi.
Yaani ili mradi tu umetoa iliyopinda, umetoa mayai visa, hakuna shida, hakuna shida, peleka. Anahakikisha hauwezi kuishi kwa baraka. Ndio maana Mungu anamwambia, nakwambia Ibrahim, toka, kwa sababu nataka kulikuza jina. Atapambana na jina la kwako. Kila likitajwa jina lako anasikia unasema ni nani huyo? Nani huyo unamtaja? Sema mtu mwingine. Amandu nyinshi fo. Eto fo nganya fo, nganya fo. Kwa nini? Hataki jina lako likuzwe. Na unajua jina lina mambo mangapi? Manne.